Shirikisho la riadha nchini litafanya mkutano wiki ijayo ili kubaini adhabu atakayopewa Rita Jeptoo baada ya kuthibitishwa kuwa alitumia dawa za kusisimua misuli mwaka uliopita. Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha riadha nchini David Okeyo amedokeza kuwa shirikisho la riadha litawachunguza wanariadha katika mashindano yote yatakayofanyika nchini.
Baada ya changamoto za utumizi wa dawa za kusisimua misuli mwaka uliopita, shirikisho la riadha nchini na Wakenya kwa jumla wana matumaini kuwa mambo yatabadilika msimu huu. Jukumu la kwanza mwaka huu kwa chama cha riadha nchini litakuwa ni kufanya kikao na kutoa adhabu kwa bingwa wa Boston na Chicago Rita Jeptoo ambaye alipatikana na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni.
I would like to confirm that the Medical Commission met and they have fixed the date for the hearing on the 15th of this month. That's next Thursday. And that's when we shall meet and decide and give the verdict.
Adhabu ya Jeptoo itatolewa na kamati ya afya ya shirikisho la riadha chini ya uongozi wa shirika la kukabili matumizi ya dawa za kusisimua misuli duniani WADA.
It is the federation that actually punishes the athlete and now communicates the punishment to the IF.
Chembe-chembe za damu ya Jeptoo zilifanyiwa uchunguzi wiki mbili tu kabla ya kutoa taji la Chicago, na kwenye kikao kitakachofanyika wiki ijao, mapato yake kutokana na mashindano ya mwaka uliopita yatazungumziwa.
If you have won and you tested positive, you have to return. Yeah. But you see, Rita's case, she had not been paid the money for this particular event.
Okeyo kwa upande mwingine amewaonya wanariadha kuhusu utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku haswa baada ya shirika la kukabili dawa hizo duniani WADA kuzindua orodha mpya ya adhabu ambapo mwanaspoti atapigwa marufuku kwa kipindi kisichopungua miaka 4. Lynn Wachira, KTN Michezo.